Inaweza ikawa ni depression. Stress inakuwa ni impact. Sasa mtu anaweza akaandika kile ghafla baada ya msukumo fulani kutokea na baadaye akafuta, au akaandika hiyo posti na ikakaa hapo muda mrefu sana. Inaweza ikawa ni depression, na depression huwa ina stages, huwa inaanza taratibu taratibu na mwisho wa siku inafikia katika viwango ambavyo kiukweli mtu huwa anashindwa kuwa na uvumilivu tena wa kihisia. Ni kwamba ni tatizo ambalo limekaa kwa muda mrefu sana, amekuwa akijitahidi kuweza kulificha ficha, ila sasa limefikia hatua ambayo hawezi tena kulificha na kujizuia. Ameona bora alilete kwenye jamii ili watu waweze kuona wanamsaidiaje. Ila moja kwa moja ni kwamba watu wanapitia vitu vingi sana. Najua Video Vixen ni mtu muhimu sana, mtu ambaye anaonekana pengine yuko vizuri, there is nothing going wrong with her, lakini sasa inapotokea kwenye maisha halisi huwa anakutana na vitu vingi ambavyo kiuhalisia huwa vinawatesa sana. Mengi yako nyuma ya pazia ambayo watu wengi hawayaelewi. Sasa mpaka amefikia ameandika hivyo, maana yake ameshindwa kuweza kuyamudu, ameshindwa kumudu hisia za maumivu alizonazo. Inaweza ikawa pengine labda anapitia wakati mgumu sana wa kimaisha, akiexpose kwamba hana hali nzuri ya kiuchumi, watu wanaweza akamsema. Kuna social bullying sasa hivi nyingi tu. Unajua kuna kitu kinaitwa copycat syndrome. Hii ni ile hali ya mtu kuweza kutathmini na kuangalia mambo ambayo yanatokea kwa watu ambao wanajulikana au wanafahamika, na yeye kuangalia nafasi yake na kushindwa kuchukua maamuzi kwa sababu anahisi kama akifanya maamuzi pengine ya kutafuta msaada au kuweza kujitokeza na kuomba asaidiwe, inaweza ikaleta shida. Kwa watu ambao wapo karibu naye, ni vizuri zaidi kama endapo watajaribu kukaa naye karibu.
Okay, asante sana mwanasaikolojia. Lakini kitu ambacho nachojiuliza mpaka sasa hivi, yani ni kwa nini ameamua kuandika maneno yale ya kutaka kujiua kwenye mtandao wa kijamii?
Huenda ana hali ngumu sana, watu wanavumilia mengi sana, lakini kufikia hatua ya kuweza kupublish kitu kwenye social media, na social media sasa hivi zinaenda sana taarifa, ina maana huyu mtu amefikia hali ambayo kiukweli anahitaji sana kutiwa moyo. Wapo watu wengi ambao tunaona pengine wana nafasi kubwa kwenye jamii, lakini kiuhalisia kwenye maisha yao halisi hawana marafiki na hawana watu wa kuzungumza nao kabisa. Majirani wa huyu mtu au huyu binti wajaribu kuzungumza naye au wajaribu kumtafuta na kuweza kuwa naye karibu, kwa sababu chochote kinaweza kikatokea. Ili kuweza kunusuru maisha yake ni vizuri sana wakamtia moyo, hata kama pengine amekuwa akiishi kwa namna yake. Hata wasanii wenzake ma video vixen wengine waweze kumtafuta, kumpigia simu, maana anaweza kuwa pia ameshazima simu, hataki usumbufu. Kama wanafahamu anapoishi, basi wamtembelee ili waweze kumsaidia kuyanusuru maisha yake.
Watu wanasema kwamba hii sio kweli, ila anatengeneza attention ili arudi tena kwenye game. Amekaa muda mrefu sana hajasikika kwenye ngoma nyingi.
Upo sahihi, kuna kitu kinaitwa grabbing attention. Kuna watu ambao wanafanya vitu na kuna watu ambao tayari wao wameshakuwa kama habari. Huyo binti tayari ni habari, kwa hiyo watu wanamfahamu na wanamtambua. Kama akiwa anafanya kwa ajili ya kuweza kutafuta kufahamika au kutengeneza attention, watu wamwangalie yeye tu, basi anaweza akawa anaikosea sana jamii. Na huu umekuwa ni mtindo kwa vijana wengi sana ambao wamepata nafasi au fursa za kuonekana, huwa wanajaribu kutengeneza matukio ambayo yanaweza kuwafanya watu wawatazame na kuangalia, kitu ambacho kiukweli jamii inachoshwa nacho.
Sawa, huyo ni Kalungu Psychomotive ambaye ni mwanasaikolojia, lakini uzuri ni kwamba tuko na Dr. Mapana hapa. Hivi Dr. Mapana, huyu Video Vixen ambaye anafahamika kwa jina la Nana, na wewe ni mlezi wa wasanii wote, si ndivyo? Alishawahi kukufuata kukuambia labda anakabiliwa na changamoto baadhi baadhi ambazo zimesababisha mpaka jana kuchapisha lile bango anataka kujiua?
Sisi kama BASATA na walezi wa wasanii wote nchini, milango yetu iko wazi masaa yote na tunawapokea wasanii wote, sio ofisini tu, lakini wasanii wanapiga simu usiku wa manane. Na ujumbe wetu sisi wasanii kwamba mnapopitia changamoto nyingi wajue kwamba habari njema kwamba walezi wao tupo kwa ajili ya kuwapa kuwasikiliza wanapitiwa na nini. Kwa hiyo mimi nichukue wakati huu nimuombe Nana pia, namba yangu iko open, ofisi zetu ziko open. BASATA tunamkaribisha, tunampenda sana.
Asante.
Safi.
Sawa.
Nice.
Haya.
Ehe.
Tunataka tuingie na ngoma kwanza ya Mheshimiwa Mapana hapa.
Yo.
DJ Steve, are you ready?
You ready?
Hiyo ngoma ya BASATA bana, sio ya Dr.
Yeah.
Mapana.
Hauja rap?
Huyo ni msanii tu kama wasanii wengine.
Ah, sawa.
Okay, sawa sawa.
Sawa.
Hapo.
Au ndo nani bwana, maigizo yapo ndugu yangu. Basi hakuna noma.
Sawa.
Dr. Mapana, karibu sana kwenye Flavor ya Bongo FM.
Asante sana.
Yeah. Imekuwa muda mrefu kidogo tumekuwa Tukisupport sisi kama wana Flava, tumekuwa tukisupport juhudi zako, na kuna kipengele chetu hapa kinaitwa Hot Pills. Hicho huwa tunaweka mada mbalimbali na huwa tunazijadili. Kwa hiyo kwenye mijadala hiyo tuliwahi kugusa baadhi ya vipengele ambavyo vinawagusa BASATA moja kwa moja. Ikiwemo moja kati ya vitu ambavyo tuliwahi kuvijadili ni pamoja na wasanii ambao wanafahamika wao ndio kama waanzilishi wa muziki wa Bongo Flava kupewa heshima yao. Inawezekana kwenye maeneo mengine, lakini hata kwenye Wikipedia tuone Dully Sykes inasemekana ndio moja kati ya wale mababa wa muziki wa Bongo Flava, lakini leo ukipita kwenye Google pale ukisearch hiyo taarifa haipo. Bila shaka ninyi pia ni wahusika wa moja kwa moja kwenye hiki kipengele. Kwa nini hatuoni vitu vya namna hiyo kwa wasanii ambao wana heshima kubwa nchini Tanzania?
Ya kwanza, awali ya yote mimi niwapongeze sana Bongo Flava, wasanii wa Bongo Flava.
Yeah.
Kwa sababu wameweza kuiheshimisha tasnia ya sanaa.
Sawa. Kika.
Wameutoa muziki katika swala la kawaida tu kama burudani na kuona kwamba mabadiliko yamekuwa makubwa mpaka sasa hivi. Muziki unapewa heshima ya kuajiri vijana wengi, lakini pia kuleta maokoto
Yeah.
Ndio.
ya kutosha.
Kabisa.
Kwa hiyo sisi sasa hivi tunapitia vipengele kadhaa, lakini program moja nzuri sana tunaianzisha hivi karibuni na mtaisikia, inaitwa Bio na BASATA. Bio na BASATA ni database ambayo itapatikana kwa website yetu mpya ambayo tutailaunch hivi karibuni, ambayo ukienda pale wasanii wanaweza kusubmit biography zao kwenye mtandao wa Baraza la Sanaa la Taifa wao wenyewe, ili ziweze kuhifadhiwa pale kwa ajili ya vizazi vijavyo.
Sawa.
Kwa hiyo hata mtu akitafuta baadaye Dully Sykes yuko wapi, anaweza kupata kirahisi. Sasa hayo ni mabadiliko na BASATA iko kwenye transformation pia.
Sawa, kwenye
Unajua. Kwa hiyo hiyo itakuja very soon. Bio na BASATA.
Na BASATA.
Angalia hiyo mambo.
Sawa. Kwenye ukurasa wa Instagram wa Dully Sykes yeye mwenyewe ameandika pale the founder of Bongo Flava. Ninyi kama BASATA mmejiridhisha kwamba yeye ndo mwanzilishi wa Bongo Flava na mnampa hiyo heshima, ikitokea mmeandaa hiyo bio yeye ndo atakuwa founder?
Unajua kuwa founder ni jambo moja, lakini kwamba ni founder kweli ni jambo la pili, kwa sababu hiyo ni mambo yanahusisha na mambo ya research. Unajua wanasema no research no right to speak.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukaspeak from yourself, lakini je, takwimu na data zinasemaje katika mambo kama hayo?
Yeah.
Lakini katika wasanii wa kongwe Dully Sykes katika ni mmoja wapo apata kupewa heshima, na sisi kama Baraza la Sanaa la Taifa tunamheshimu, lakini na bado anaukimbiza. Kumbuka hata tuzo za mwaka jana aliingia na bado walitoboa.
Yeah.
Yeah.
Kabisa.
Ikaleta mijadala mikali, lakini watu hawajui kwamba Dully Sykes aliwika na bado anawika na bado watu wengi wanampenda.
Yeah. Sure.
Kwa hiyo heshima hiyo anayo, na sisi kama Baraza la Sanaa Taifa sio yeye tu peke yake, lakini wate waanzilishi wa mwanzo kabisa. Sasa whether ni mwanzilishi katika mtazamo gani, hilo ni swala la kiutafiti ambalo ni lazima data zitupe hayo majibu.
Yeah.
Hakika. Binafsi mimi napenda kwanza kupongeza kazi kubwa sana ambayo inafanywa na BASATA sasa hivi. Ukweli ni kwamba yani haifichiki. Kila mtu anafahamu hicho kitu. Kuna kamati iliundwa ya kutafuta mdundo wa taifa na wakaja na majibu na kitu kinaitwa Producer Kit, kivunge cha mtozi. Lakini sasa hivi kinapatikana wapi kile kivunge ambacho kina percussion kutoka kwenye asili za makabila ya Kitanzania? Kinapatikana wapi?
Ya, umezungumzia swala zuri sana.
Yeah.
Na kulikuwa na changamoto kubwa kwamba watozi wetu hawana midundo ya asili ya Kitanzania.
Yeah.
Na ndio maana wamekuta wakiwa wanatafuta vivunge vingi kutoka Afrika Magharibi, Afrika ya Kusini, ama piano zimekuja zimevuruga kabisa, Afrobeat na nini.
Afrobeat.
Sasa watu wanasema kwamba okay, sasa sisi hatuwezi kuendelea kuwalaumu tu wasanii wetu kwamba kwa nini wanaiga, lakini sisi kama taifa, Baraza la Sanaa Taifa, wakati huo ikaundwa hiyo kamati ya kutafuta huu mdundo wa taifa.
Yeah. Ndio.
Sasa katika definition pana kwamba unaweza kufikiri mdundo wa taifa kwamba ile kamati ilikuwa inaandaa ipate biti yani moja tu.
Na wengi nafikiri ndio wanauelewa huo.
Watu walifikiri hivyo.
Ndo wengi wanaelewa hivyo.
Mimi nataka niwaambie Watanzania kwamba ni wimbo wa taifa tu peke yake ndio ulikuwa wimbo wa taifa.
Sure.
Lakini katika tasnia nzima ya sanaa na muziki,
Yeah.
Ndio.
mambo yanabadilika, vionjo vinabadilika, lakini wanasema mdundo kwako sio lazima uwe mdundo kwa mtu mwingine.
Mwingine.
Yeah.
Kwa hiyo Hata ukileta hii ambayo ni Bongo Flava ambayo ina vionjo vya kiasili, ukisikiliza hapa unaona sindimba imo mle ndani, unaona muheme wa Kigogo humo ndani, lakini mwingine atakwambia huu kwangu mimi sio mdundo.
Yeah. Ndio.
Sio mdundo.
Kwa hiyo wasema radha ya muziki inategemeana pia na mtu mwenyewe. Kwa hiyo sisi tukafikiri kama Baraza la Sanaa la Taifa na ile kamati kwamba tukusanye hivi vionjo sasa kutoka kwa makabila mbalimbali, yaweze kuwekwa kwenye kivunge, yani hii kit. Sasa iwe ni producers kit, kivunge cha mtozi.
Cha mtozi.
Mtozi, yeah.
Kwa hiyo hiki kina vionjo viko vingi sana ambavyo mpaka sasa hivi kama tunasema katika plani zetu za BASATA kabla ya mwaka huu wa fedha kwisha, kwamba tumeshakaa na chama cha maproducer nchini Tanzania kuangalia kwamba sasa tunataka tuanzishe kivunge hiki. Tunataka siwe tu kiwe kivunge ambacho yani kimekwenda tu. Hapana, tunataka tutengeneze platform ambayo itakuwepo kwenye website ya BASATA. Na sasa hivi BASATA pia tumeshaanza ku develop app. Tunataka yani app mtu akidownload anasema app ya BASATA. Lakini pia tunataka kwenda hiki kivunge kiende kwamba paka wasanii wetu pia wapate platform pia ya kuuza nyimbo zao.
Wow.
Unajua kwenye soko ambalo sio la serikali, inawezekana percentage ziko kubwa sana.
Yeah.
Lakini kama na BASATA ambayo inalea sasa wasanii hapa mpaka wanaochipukia wanaweza kia wakaweka nyumba zao wakauza, lakini kwa sababu serikali hatufanyi biashara, lakini kawa ni huduma ili ku nani hivyo. Kwa hiyo hata kile kivunge cha mtozi pia tunahitaji kwamba kivunge hiki cha mtozi pia wale maproducer kutoka nje ya nchi waweze ku access, lakini kwa bei ya juu kidogo.
Oh.
Na wale tuuze kwa sababu wa kwetu wananunua ziko nyingi sana huko, lakini na wao waanze kununua.
Yeah.
Lakini tukatuanzishe mashindano sasa kwa maproducer washindane kutengeneza midundo mbalimbali.
Ehe.
Oh.
Na sasa watu tu engage na nyinyi watu wa media. Hii midundo ikishatengenezwa tuilete kwa vyombo vya habari.
Yeah.
Sure.
Watu wapige simu, watu waseme mimi nataka mdundo huu bwana. Bwana huyo kitu. Kwa tufanye some sort of competition. Na yule producer ambaye atakuja na ngoma ambayo imehiti, huyo basi anapewa cheki yake pale.
Yeah.
Kwamba bwana wewe mshindi wa kwanza amepata mdundo huu, wa pili, halafu tunaingia tena session nyingine. Kwa sababu kivunge kinategemea na creativity ya producer. Kwa hiyo kivunge kinaweza kikawa kile, lakini ukaja na biti za kutosha nyingi tofauti. Kwa hiyo hii ni mchakato ambao tunataka tuanze. Kwa hiyo kile kivunge tunacho Baraza la Sanaa la Taifa pale. Tukishamaliza hiyo program ya kuuzia au ya ku access, and then kitakuwa available kwa wasanii wa producers wetu, watakipata kwa bei nafuu sana au watapata bure.
Yeah.
Kwa hiyo hayo bado tuna finalize.
Oh.
Nice.
Lakini pia tunataka tuende mbali ya hapo kwamba watu watakapokuwa wametengeneza zile biti, sasa wasanii wengine nao watokee wanunue zile biti. Kama mtu akasema bwana mimi nimeipenda sana biti hii, nataka niinunue, atainunua. Lakini pia kutakuwa na hayo wenzetu wa COSOTA tunaendelea nao kuangalia kwamba mikataba iko vizuri, lakini lengo letu kama Baraza la Sanaa la Taifa na kivunge hivi ni kuchochea soko la kukua kwa muziki, lakini pia kuwapa platform wasanii wengi, maproducer wengi ambao wanakuwa wanaoibukia ili waweze kuwa wakubwa kama wale tunaowasikia sasa hivi.
Hiyo safi, imekaa vizuri.
Nice, nice one.
Wakati unaingia kwenye uongozi wako pale BASATA 2022 mwezi wa 7 tarehe 12, ulisema mwenyewe kwamba ulikutana na kesi ya Rayvanny pamoja na Diamond. Kwa hiyo yule aliyokopo mwanzo alivyoondoka akakukabidhi kiti akakwambia kwamba suluhisha wa vijana. Nataka nifahamu ugomvi wao ulikuwa ni nini?
Unajua siku zote biashara maslahi.
Sure.
Na wale sidhani kama walikuwa wamegombana, ni pale tu ambapo tuliona kwamba wanahisi walikuwa wamegombana, kumbe actually walikuwa hawajagombana. Maana wale ni ndugu. Kumbuka huyu amemlea huyu, lakini na huyu naye aliyelelewa naye akiwa ni kijana mmoja machachali, ngoma zake zina hiti. Ukiona kwamba sasa zinakuwa zinaleta pesa nyingi. Lakini kijana nao kwamba na mimi bwana nimekuwa sasa, nataka nijitegemee. Ukiona ameshaanza kupata collab kubwa kama za kina Maluma na nani, unaona wow, this is amazing.
Yeah.
Mama Tetema ikawa ni hit.
Yeah, sure.
Ikawa inaongoza katika kuleta maokoto.
Tena alifanya remix na Maluma by the way. Anafuatilia?
Umeona Sasa vitu kama hivi unaona sasa wasema bwana okay mimi nataka niondoke, wasema wanasema hamna shida. Sisi kama unaondoka hamna shida, maana kama tunasema sasa hivi biashara, muziki ni biashara.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo bwana wewe tumesha make this much, kama unaondoka basi tuachie na sisi chochote cha kwetu.
Lakini sio adhabu. Sisi tuachie na chicha kwetu bwana. Unajua sasa hivi ukiondoka tu sasa hivi hivi, hata leo ukiomba bwana nenda pale CRDB unaweza kuondoka na kiroba kimejaa maokoto hivi hivi.
Eh.
Lakini kwa kweli tulipata kazi kidogo.
Yeah.
Lakini mimi nawaambia kabisa kwamba walikuwa wanakuja na wanasheria watano watano. Huyo na wanasheria watano, huyo wanasheria watano, lakini tulikwenda baadaye mimi nikamwambia kwamba jamani, unajua sanaa ni ubinadamu. Ndio maana hiyo iko kwenye discipline tunaita ya humanities.
Yeah.
Kwa hiyo lazima tu think na ku reason, lazima tutoe sababu zetu kutoka kwenye hali ya ubinadamu.
Kabisa.
Kwa nikamwambia hebu wapumzisheni wanasheria kidogo. Akapumzishwa, basi tukaingia na vijana wetu pale kama jamani, hebu pataneni bwana. Hapa ni ubinadamu tu. Wewe unamheshimu huyu, alifanya jambo kubwa kukulea. Ehe, na nyinyi hapa kijana wetu ameshakuwa sasa, unataka graduate akajitegemee, mpeni ruhusa. Na wewe bwana, hawa watu nao wanasema bwana huwezi kuondoka tu hivi hivi, angalieni wapi mnakutana. Basi mimi nikawapa tu assignment. Nakumbuka siku moja niko natembea huko napigiwa tu simu. Dokta, leo tumekutana bwana, tumekula chakula pamoja. Nikasema very good guys.
Wow.
Mara kidogo unasikia si unanitaka.
Basi mtongoze. Kwa hiyo baada ya vitu vyao kuwa sawa, wakatoa ile kolabo yao Mtongoze.
Kolabo yao ile. Nani alijua kama wale watu walikuwa wamegombana? No one.
Hamna. Mimi mwenyewe
Yeah.
Na hiyo respect has been there kuanzia kipindi kwa yani ni wanapendana wana sasa huu ndio ulezi.
nilikuwa sijui.
Yeah.
Na imeenda hiyo.
Ukizungumzia bali na imeenda.
Yeah.
Yani huu ndio ulezi.
Dr. Mapana, hapo hapo mimi nataka nijazie hapo kwenye nini kabla hatujatoka kwa Rayvanny na Diamond. 2019 Harmonize pia aliwahi kutoka. Kulitokea contradiction kubwa sana kwenye kutoka kwake. Mimi nataka kujua ninyi kama BASATA ni kesi gani ambayo mnaipokea? Yaani kipengele gani ambacho kinaonekana hakipo sawa kwa wasanii ambao wamesainiwa kwenye hiyo lebo ya WCB? Ukilinganisha na lebo zingine watu wanatoka na hakuna kesi za namna hiyo.
Hata Rich Mavoko pia alitoka kwa tabu sana.
Hata Rich Mavoko. Kwa nini WCB kila msanii anapotoka kumekuwa na mivutano ya namna hiyo?
Kuna kipengele kizito
Kwenye term gani ya mkataba imekuwa ya tofauti hapo?
Mimi nadhani sio swala la kuna shida. Mimi nasema kwamba mahali popote ambapo pana ugali, unajua lazima anasema mti wenye matunda
Lazima maokoto.
Unapigwa mawe.
Ndio unapigwa mawe.
ndio unapigwa mawe.
Yeah. Penye riziki. Yeah.
Unajua it's a big brand, unajua kama WCB.
Yeah.
Kwa hiyo ukiingia pale, yani kwamba msanii sio kwamba anakuwa tu hivi hivi, kwamba atatengeneza hela of course. Kwa hiyo yani hapa issue bwana ni uchumi tu ndugu yangu.
Basi.
Sasa pale na pia kingine kwa sababu kuna ile tamaa sasa bwana. Umefika hapa bwana na mimi sasa ni tamaa tu hiyo. Lakini mimi nakwambia kabisa kwamba kama utakaa vizuri siku zote na hivi karibuni umeona hakuna kesi nyingi ambazo zimetokea. Zinatokea mara moja moja sana. Lakini ukiangalia kutoka kule kwa Konde Gang kule kina Anjella kina nao wameondoka, wameondoka tu vizuri, hamna shida na nini, unaona mambo yanakwenda.
Kimya kimya.
Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba hili ni soko huria. Kumbukeni hiyo. Hii ni soko huria.
Huria.
Unajua taka sasa tukitaka BASATA kufuatilia kama serikali, yani tuone kabisa kwamba kumpangia mtu mkataba wake, bwana fanya hiki, bwana fanya hiki. Kama wanataka wao wenyewe, sisi BASATA hatuna shida, maana pia mmoja kati ya kazi zetu. Lakini sisi tunaamini katika soko huria, watu wafanye biashara, game liweze kwenda juu. Maana wakati mwingine ukilimit game ukawapangia kwamba bwana lazima mkataba uwe hapa, lazima mkataba hapa, unaweza usikuze sana. Lakini unaacha soko huria, muhimu ni kupatana. Lakini sisi tunafurahi kama Baraza la Sanaa Taifa tupo kama katikati kuhakikisha kwamba wasanii wetu wanapoingia kwenye mitafaruku basi tunaweza kuwasikiliza, tukapatana, mambo ya kwenda kwenye mahakama tukawa tumeyazuia. Na mwaka huu sisi mpaka sasa hivi tumefanya kazi kubwa sana kama Baraza la Sanaa Taifa.
Yeah.
Kuna wasanii wengine walifikishwa mpaka polisi.
Oh.
No.
Central kabisa wakaenda pale, lakini bado tukasimama kwenda kuwatetea.
Yeah.
Wakawa wametoka. Na mimi nikauliza sasa, simuandike kwenye Instagram yenu kwamba BASATA ametutetea? Yes, unajuaga kuandika tu BASATA amefungia.
Hakika. Yeah.
Na waliandika.
Mazuri hawaandiki.
Yeah.
Hawana kimbia kimbia tu vijana, unajua tena.
Sawa, sawa. Mimi kwanza nimefurahi kwa ujio wako na tumekuwa tukionana mara nyingi, unanihusia vitu vingi kuhusiana na burudani, na bahati nzuri wiki iliyopita bwana ulitupa huu hapa mwongozo, na leo tutasoma baadhi ya vipengele kadhaa kadhaa, na bahati nzuri umekuja leo. Okay, swali kubwa ambalo mimi ninalo, kuna wasanii dokta wameshafanya makubwa sana kwenye taifa, na wengine wanatoka kwenye mikoa fulani, wanatoka kwenye wilaya fulani, mitaa fulani. Kwa mfano tukizungumzia Kinondoni pale yupo TID, au sio, ambaye amewakilisha vizuri. Sisi tuko mikoani kule tunasikia kuna Kinondoni, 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 hata hatujui Kinondoni wapi, hatujafika hata Dar es Salaam mheshimiwa. Na wasanii wengine baadhi baadhi kama kina Duli, Nyandu Tozi.
Nyandu Tozi.
Sasa tukiangalia kwa Marekani wana ile work farm, si ndio?
Hollywood Walk of Fame, sio?
Work farm, yani kwamba mtu anakabidhiwa nyota yake, lakini tulikuwa natamani kwa huku labda kwa BASATA nyinyi mlisha
Yeah. Walk.
Umemtaja nani? TA? T?
TID Top
TID.
TID.
Dubai.
Yeah.
Who is passing here? Between my interview. Anyway, endelea.
Nani huyo? Nani anapita? Kumbe umepata.
I hate you.
Unaona eh?
Unaona, Mzee Kigogo bwana amefanya makubwa Kinondoni na Tanzania nzima. Mlishawahi kufikiria labda siku moja kati ya wasanii ambao wana impact kubwa, wote wana impact, lakini kuna wale ambao ukizungumzia TID unaizungumzia Kinondoni, mumpe labda mtaa wake hivi ambao BASATA mmeandaa kabisa kwamba hapa Kinondoni studio huu ni mtaa wa TID, au Tabata hapa mtaa wa Mr Blue, wa Ilala, Ilala pale, Ilala pale.
Au Chid Benz mtaa wa Temeke kule. Ilala, yes, Ilala mabegani.
Yani official kabisa from BASATA kama tunavyoona kwa wenzetu wanavyopeana zile nyota.
Appreciation.
Ya, hayo tunasema ni mawazo mazuri ya kuyafanyia kazi.
Yeah, kitu kama yeah. Okay.
Lakini mambo mengine unajua tena kuna mipango miji wenyewe hapo kule.
Yeah, sure.
Na sisi BASATA tuingilie mipango miji.
Yeah.
Unaona, lakini ni mawazo mazuri ambayo na sisi tunasema kwamba mnaweza mkaangalia nyinyi katika mtazamo wa juu kwamba bwana huyu msanii anapaswa kupewa mtaa. Lakini kumbe kwenye ule mtaa hawamtambui hata huyo msanii.
Hey. Hapo kwanza nicheke.
Kwa hiyo haya mambo kama haya tunasemaga lazima yatoke kwa wananchi wenyewe.
Yeah. Yeah.
Wenyewe sawa sawa.
Yani haya ni makubaliano wananchi wenyewe, kama ambavyo wanaweza kuandika siku moja, wanaandika barua kwamba bwana BASATA sisi wimbo fulani bwana, sisi wimbo tunaona maadili yake sio mazuri, mmechukua hatua gani? Na hivyo hivyo kwenye mtaa husika wanaweza kakaa wakasema bwana Baraza Sanaa la Taifa, sisi tumeona huyu msanii kwa kweli hapa kwenye mtaa yetu tunampenda sana, ana deserve hivi na hivi, basi na sisi tukapata nguvu tukaanzisha huo mchakato na jina ikatoka. Kwa hiyo
Sawa, sawa. Kwenye kitabu sasa Msiri ulizungumza kuhusu mwongozo wa BASATA.
Yeah. Yeah.
Mimi bwana nimejaribu kupitia kitabu na kizuri sana, hongereni sana.
asante sana.
Hichi hapa tuwaonyeshe kabisa watu ambao wako YouTube live,
Kwenye hiki hapa bwana.
Na kila mtu anacho.
kitabu hichi kila mtu anacho na kila mtangazaji media yote anatakiwa awe nacho pia.
Kila mtu anacho hapa ndani. Kabisa. Sasa wenzetu mnavyo kweli huko?
Yeah.
Sasa bwana kwenye ukurasa wa 3 wa hiki kitabu ambapo kuna madhumuni. Sijui vizuri kusoma kama ni mstari wa 3 mpaka wa 4 nafikiri. Unaandika kulinda jamii dhidi ya vitendo vilivyo kinyume na maadili, hasa ulinzi wa watoto dhidi ya maudhui yasiyofaa kwa makuzi yao. Kwenye kipengele hiki na kurudisha nyuma kidogo, Novemba mwaka 2013 walimu wawili kutoka mkoa wa Songwe walivuliwa vyeo vyao, na hiyo ilionekana baada ya walikuwa wanacheza wimbo wa Zuchu Hani. Ile hoja iliibuliwa bungeni na mbunge wa viti maalum Husna Sekiboko ambaye yeye alihoji kuhusu walimu waliovuliwa vyeo. Sisi huko sio sehemu yetu. Mimi nataka kufahamu baada ya tukio lile, ni wimbo wa Zuchu kutoka WCB aliwatafuta ninyi kama BASATA kutaka muongozo, pengine ni watoto wimbo gani ambao wanatakiwa wacheze na nyimbo gani hawatakiwi kucheza. Lakini vile vile kumekuwa na image mbaya kidogo baada ya lile tukio kuongelewa bungeni, wengi wakiuchukulia ule wimbo kama ni hatari sasa, kwamba bana tukicheza huu inaweza kazua mjadala tofauti kwenye jamii. Hii kwenu BASATA mliwekaje? Mlizungumzaje?
Ya kwanza tunashukuru hilo kwa sababu lilishatolewa maamuzi na mamlaka zingine. Kwa hiyo sisi pia kuendelea kulijadili ni kama tunapoteza wakati.
Ndio.
Maamuzi yalishatokea, tulishakwenda. Kwa hiyo sasa tunasema bwana tunakwenda mbele.
Mbele.
Lakini uzuri kama nilivyokuambia, ni jamii yenyewe. Unasema sanaa, msanii ni kioo cha jamii.
Cha jamii.
Sasa msanii kioo cha jamii unaweza kuitafsiri katika tafsiri mbili. Moja, kwanza aishi kwenye yale maisha ambayo mtu anaona kwamba bwana huyu anafuata maadili. Lakini pia katika mtazamo mwingine huyu mtu anaingia kwenye jamii halafu anaenda kufunua yale machafu yote ambayo yanaendelea kwenye jamii, yanayaweka hadharani kwenye sanaa.
Jamii.
Kwa hiyo kioo hicho lazima kiwe kwenye pande hizo ukitazama. Na mwisho wa siku jamii yenyewe inasema kwamba bwana hiki kitu bwana ni vizuri kukila, hiki sio kizuri kukila.
Na ndio ilikuwa moja kabisa wakati wewe umesema hizo tarehe za huo wimbo, sisi tulikuwa tumebakiza kama siku 2 kuzindua mwongozo wa mada.
Oh, yeah.
Labda haja kwa fasta fasta kulingana na muda, dokta
Yeah.
Kabisa.
Kwa
atuelezee.
Yeah.
hiyo hapo ndipo tulipokwenda kuzindua mwongozo, na sisi tukasema bwana, hebu unajua mwongozo huu ulikuwa unamtaja msanii tu, msanii tu, msanii tu.
Yeah. Yeah.
Sasa kwani msanii hii kazi anafanya peke yake?
Yeah.
Sure.
Nyuma ya pazia si kuna watu wengi?
Ndio.
Yeah.
Na ndio maana mwongozo huu sasa ukatengenezwa na Baraza la Sanaa la Taifa.
Safi.
Ili sasa isiishie tu akatuhumiwa tu msanii.
Yeah.
Je, yule DJ aliyecheza
Steve. DJ Steve, BASATA itakutambua.
Ndio.
yuko wapi? Kwa hiyo huu mwongozo ukiangalia ukurasa kuanzia ukurasa wa 5, wahusika wa utekelezaji wa mwongozo huu tumetaja pale kuna wabunifu na watunzi wa kazi za sanaa.
Sawa sawa.
Yeah.
Sasa wabunifu kuanzia aliyeandika lyrics za huo wimbo, na yeye pia mwongozo unamhitaji.
Yeah.
Sawa.
Lakini sasa hapa ni msanii sasa yeye mwenyewe alienda kuimba, si ndio?
Yeah.
Lakini pia tunakwenda tunasema wasimamizi hawa ni mameneja, nao mwongozo yule anayemsimamia msanii,
Yeah. Utawapi?
Ndio.
Yeah.
anayemtafutia makiki, manager huyo, naye mwongozo.
Manager. Yeah.
Lakini tuna wasambazaji au wazalishaji wa kazi za sanaa,
Unamuhusu.
Yeah.
distributors wako wengi sana.
Yeah.
Amri the business hapo.
Yeah.
Kwa hiyo wao, lakini kuna vyombo vya habari, mitandao ya kidigitali na akaunti za mitandao ya kijamii.
For sure. Yeah. Yeah.
Yote hii mwongozo unafanyaje?
Unawapitia.
Unawahitaji.
Lakini na vyombo vya usafiri kwenye mabasi, kwenye ndege, kwenye nini, lakini washereheshaji hao ni ma DJ kama tulivyosema, na ma MC.
Yeah. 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 Yeah.
Ndio.
Hawa tunaita waneni, washereheshaji waneni.
Yeah.
Yeah.
Lakini kuna jamii. Sasa jamii hapa ndio point ya msingi sasa. Jamii asione anajitenga, lakini na yeye mwenyewe ana haki ya kuzuia ile jambo isitokee.
It's okay.
Kwa hiyo mwongozo huu unawagusa wote hao ambao tunasema ni muhimu kabla hujafanya kazi ya sanaa yoyote.
Kuwa na
Watangazaji wangu wa vyombo vya habari, kabla hamjacheza nyimbo ya aina yote, DJ kabla hujacheza nyimbo ya aina yote, jiridhishe.
Yeah. Yeah. Hakika.
DJ upo?
Jiridhishe. Ukurasa wa ngapi ule? Twende ukurasa ule wa 4.
wanne huu hapa.
Jiridhishe.
Huu hapa.
Na hii hapa inasema hakikisha kwamba kazi haivunji heshima na utu wa mtu yeyote. Sasa hapa kwa sababu kwenye vyombo vya habari wengi mnatumia muziki, lakini hapa tunazungumzia habari ya sanaa kwa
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 ujumla.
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 Kama ni ngoma, kama ni sarakasi na vitu kama hivyo. Lakini pia haipotoshi, haina upotoshaji wa aina yoyote.
Yote.
Yoyote.
Lakini la msingi kabisa nikienda ile ya 4.1.11 hapa nadhani huwa kuna shida hapa, na hapo ndo hiyo nyingine hiyo. Haishawishi wala kuhamasisha vitendo vya ngono, ushoga, usagaji, ulawiti na matumizi ya madawa ya kulevya.
Msagaji. Asante.
Naam.
Safi.
Naomba hili watu kwenye entertainment mliangalia vizuri sana.
Yeah. Yeah.
Asante sana.
Ma DJ muiangalie vizuri sana.
Tumechukua.
Watangazaji waangalie vizuri.
Tumechukua dokta.
Sasa inasema hivi
International.
Yeah.
kwamba usipojiridhisha
Yeah.
Ndio.
kuna adhabu zake.
Yeah.
Ndio.
Kwa mfano sisi watangazaji, sisi kwenu sisi tunawaripoti tu TCRA pale kwamba bwana huyu
Ndio.
Yeah.
Haja bwana amefanya hivi.
mtangazaji hebu angalie hivi na hivi na hivi na hivi.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo nyimbo kabla hujaipiga jiridhishe.
Bwana Steve.
Yeah.
Kwa nini Steve? Kwa nini tumeleta hii?
Yeah.
Tumeleta hii ili kuwajengea uwezo wasanii wetu na wadau wa sanaa.
Safi.
Kuwajengea uwezo.
Uwezo.
Uwezo
Wakisubiri tu BASATA ndo aende akakague. Tunasema bwana hebu jikague wewe
mwenyewe.
Mwenyewe.
mwenyewe, jiridhishe kabla haijaenda.
Mwenyewe. Jipimie. Yeah.
Na swala kama hili tukifanya kazi wote kwa pamoja na watangazaji pamoja, na hasa niseme watangazaji wa kizazi hiki.
Yeah. Yeah.
New generation.
Tumefikiwa bwana.
Na hapa nilipotembelewa na msihi hapa, niliwaambia kwamba ni vizuri pia muanzishe chama
See.
Yeah.
chama cha watangazaji wa burudani, sanaa, burudani na sherehe.
Yeah.
Yeah.
Ni vizuri sana tukafanya kazi kwa pamoja, kwa sababu ninyi bila kulichukua jambo hili, maana sasa hivi media is everything.
Yeah.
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 Media is everything. Yani tukilichukua wote kwa pamoja, baada ya kuanza kuwindana, sisi BASATA hatutaki kuwinda watu. Ndio maana tunawapa kabisa, fanyeni wenyewe. Hatutaki kumwinda mtu. Lakini adhabu zake pia ziko hivi kwamba kwa mfano kuna wimbo umefungiwa, halafu wewe kwenye chombo cha habari mkaenda mkacheza ule wimbo ambao tayari BASATA imeshafungia na kusifia.
Na kuusifia.
Maana yake wewe utakuwa umetenda kosa la jinai.
Nakushukuru sana Dr.
Yeah.
Mapana. Bwana, muda wetu sio rafiki kabisa.
Haja hii kubwa ambayo ipo kwa BASATA sasa hivi.
Bwana, ngoma iko tayari huko?
Ya ngoma iko tayari Doctor, TMA, Doctor.
Twende. TMA, doctor, tuzo.
Project ambayo sasa hivi iko hewani ni TMA.
Kwa ufupi sana.
Tuzo.
Ni kwa ufupi sana naomba nipige swali hapo Doctor. Kuna maneno kwamba yalizuka kipindi kile kwamba watu wanapewa tuzo. Sasa hivi tuzo zimekuja kwa ukubwa sana. Wasanii wanauliza viambata tuzo. Watu wanaondoka vipi baada ya tuzo sasa viambata vile?
Kwanza tu kama ulikuwepo tulivyofanya ile press yetu, tulisema kuna zile tuzo za washindi 6 wale wakubwa kabisa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hawa watu wanapata tiketi za ndege wanakwenda kwenye BET Los Angeles.
Oh, yeah.
Oh.
Tuage Steve, muda tushatuaga.
Sasa hiyo kitu wewe unasubiri nini tena?
Noma kubwa.
Twenzetu.
Hivi Dr. Nay wa Mitego amejisajili BASATA?
Na hiyo Mitego amejisajili BASATA, hata jana nimempigia simu kumjulia hali, anaendelea na performance zake, lakini uzuri Nay wa Mitego ana heshima sana.
Woyo.
Nyimbo zake zote ambazo zilifungiwa wala hazigusi, anaendelea, yuko vizuri tu.
Safi.
Bwana, flyover kama mtusikia tunaombeni dakika yenu moja tu.
Asante sana. Twenzetu, tamba namba flyover, twenzetu nei.
Twende tucheze ngoma.
DJ Steve Twenzato tulikuwa hapa na Dr. Mapana hapa.
Yeah.
Asante sana.
Hii ni nyingine tena, fire fire pan fire voice Annabelle, the magnificent genius. Taasisi ya umma iliyoundwa kisheria kwa ajili ya ukuzaji na maendeleo pia ya sanaa katika nyanja zote Tanzania. Kwa weledi uliotukuka na ubora tumepania. Faida nyingi za hii taasisi utapata kama mwana sanaa, jisajili tia chata. Nazungumzia nini na hii ushanipata. Baraza la Sanaa la Taifa BASATA, kupitia vitengo vitano na idara mbili. Yes. Tunaupiga mwingi, fanya hima, jisajili. Wachongaji, wachoraji, bendi, ngoma za asili, bongo flava, taarab, kaswida, reggae, injili. Yeah. Watu wa filamu, pokea hizi salam, jisajili bodi uone sanaa ilivyo tamu. Na hii ni nchi nzima, sio tu Dar es Salaam. Tega sikio beta pili utaweza kunifahamu. Changamka, kajisajili.
Nimegundua dunia mpya yenye ufahari na upekee, yenye amani, upendo na faraja. Nitapojifungia na kufurahia asili yake. Karibu kwenye dunia mpya, tufurahie nyakati bora, tupate shangwe na nyingi fursa, tuimbe tucheze na tuungane. Karibu kwenye dunia mpya, tufurahie nyakati bora, tupate shangwe na nyingi fursa, tuimbe tucheze na tuungane.
Karibu kwenye dunia mpya, pita ndani ufaidi.
Kijiwe hakiwezi kuwa na mashiko.